Siku mahali kwa Mr. T-Touch by the way, tuko warehouse hapa. Umeweza penda nao na yeye ndo amefungua jambo lake. Yuko CMG Darassa hapa mwanawe sana. Tuzungumze nao bwana kuhusiana na usiku wa show. By the way, Mr. T-Touch tulianza kwa sababu sasa hivi kwa Darassa tuanze kwenye utofauti.
Yeah.
Uko vyema?
Yeah. Niko poa kabisa.
Upo na CMG hapa mwanao kabisa.
Yeah. Mzee wangu huyo hapa. Yeah.
Hapo.
Mzee wangu huyu hapa.
Yeah.
Tupe kwa msisitizo zaidi mabrother Darassa kuhusiana na ule uliyosema pale baada ya Mr. T-Touch kupanda kwenye stage. Ni mwanao sana, ametoka kwenye safari ndefu sana. Siri ya hiyo tupatie mabrother.
No, I was speaking from my heart. Nilikuwa naongea kutoka kwenye moyo. Mr. T-Touch kwangu mimi ni mtu wa kuheshimika. Period. Basi.
Hapo hapo umesema Mr. T-Touch ni mtu kwako ambaye wa kuheshimika sana. Though tumeona kwamba kuna project ambacho ushawahi kufanya naye before. Nataka ushare na sisi experience yako leo kwa sababu leo ni siku yake Mr. T-Touch. Ile siku ya kwanza, ile moment ya kwanza unaingia studio na Mr. T-Touch ilikuwaje?
For me, safari story yetu si ni ndefu sana. Hatuwezi kukupa wewe, hatuna huo muda hapa. Muda wetu ni mchache sana. Na natoka sana jasho, so nitafanya short and clear. Mr. T-Touch changes za game yangu mimi kutoka kwenye nilikotoka na successful yangu. Wimbo wangu wa kwanza ulikuwa Sikati Tamaa, I took a break. Wimbo wangu wa pili ulikuwa Nishike Mkono. From there nimeanza kutoa projects za kwa Mr. T-Touch na ndo mafanikio yangu ya sanaa, changes na big steps zote zitoka pale. So who am I not to know where I'm came from? He's my friend, he's my brother, he's my family. Lakini respect yake iko pale. Tukija kwenye swala la kivyeo kwenye kazi, heshima yake iko pale. Tukija kwenye masuala ya brotherhood, heshima yetu iko pale. So niko hapa kwa sababu ya kila kitu kuhusiana na yeye, love, heshima, maisha yetu kwa ujumla, and it's a nice thing yamfanya kitu kizuri. I love you too, Gigi. Love you too, yo.
I don't care.
Yo.
We don't care, bro. Get it?
You don't give a what?
Oya, jueni hivyo, huyu ndo namba moja hip hop.
Number one.
Hapo hapo Gigi mwenyewe amesema kwamba wewe ndo namba moja hip hop, na of course ukiwa unaangalia, ukiwa na target list ya marapa ambao wameanza kufanya vizuri since way back, Darassa huwezi ukaacha kumtaja katika hiyo list. Nataka kujua kitu kimoja, ile love ambayo umetengeneza kwa mashabiki, lakini pia ile crown ambayo watu wamekupa kwa namna ulivyo wewe mwenyewe toka since way back. Nataka ushare na sisi kidogo. Je, ni kwa namna kazi zako zinavyoenda mjini ndio watu wanakupokea hivyo au ni jinsi unavyoishi na watu na mashabiki wako around?
Nafikiri heshima ambayo naiweka kwenye kazi ndo matokeo anayoyapata. So baada ya taarifa hii fupi kutoka kwa Gigi Money, mimi naomba nikatoe jasho.